Wapendwa wenzangu, wapendwa wa mji wa Kimana pamoja na wa taifa letu la Kenya, mimi ni mhubiri Jackson Ole Mwaura katika mji wa Kimana, na ninapenda niwashukuru watu wa Kimana kwa sababu tumemtukuza Mungu na kumsifu na kumwabudu kwa kishindo, na amesema tukimuinua yeye mwenyewe atajivutia watu kwake. Tumemuinua na sasa mji wetu ninasema ni mji wa baraka, ni mji ambao neema ya Mungu itakaa juu yetu kwa mwaka huu. Kutakuwa na baraka za kila aina, watu wa Mungu watainuliwa, viongozi wakuu Mungu atawainua na hata atawatumia. Watoto wetu watasoma, watoto wetu watabarikiwa. Ninataka niseme mji huu hautakuwa sawa tena, kwa sababu tunaendelea kumuinua Mungu kwa vifaa za gharama, kwa mambo makubwa, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Tumwabudu na tumuinue. Na watakia heri, na watakia baraka katika mwaka huu watu wote wa mji wetu pamoja na taifa letu la Kenya. Kuwe na amani, kuwe na ushindi kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Asanteni sana kwa kuja kujiunga pamoja nasi, na tunawashukuru sana sana. Mungu wa mbinguni awatende mema. Pia tunawakaribisha kanisani. Kama mumefurahia, tunawakaribisha sana kanisani, maana Waswahili walisema umoja ni nguvu. Mpendwa, tukiwa pamoja tutafanya mambo makubwa. Kwa hivyo karibu sana, na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Karibu mpendwa, karibu mpendwa. Ni wakati na ni mwaka wa kumtukuza Mungu kwa mambo makubwa. Ninawashukuru sana sana sana. Pia ninawakaribisha katika kanisa letu la Church on the Rock Kimana. Kanisa letu liko on your way to Loitoktok upande wa kushoto, kabla hujavuka lile daraja. Angalia tu mkono wako wa kushoto, utaona kanisa kubwa ambalo ni kanisa kubwa, liko na mabati ya blue juu. Karibu sana katika hiyo kanisa, tunamuona Mungu akifanya mambo makubwa. Ni kanisa ambalo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, kupitia neno lake tunaliamini na tumeona akifanya miujiza ya ajabu na ya kipekee. Kwa hivyo ninapenda niwakaribishe wapendwa wakubwa na wadogo, watoto na watu wazima, vijana wa kiume na wa kike, karibuni sana tumwabudu Mungu pamoja. Karibu sana na kukaribisha siku ya Jumapili ili tuungane, hasa wale watu waliookoka. Tuliona watu wameokoka zaidi ya watu 200. Tunaomba ya kwamba tafadhali ukikutana na hii clip tahakikisha kwamba imekukumbusha, alafu kuja katika mkutano huu. Tunakualika na tunakupenda. Amen, amen.